Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana Baba Vika General, Mheshimiwa sana Baba Vika wa Watawa, katibu wa jimbo, mapadri wote tuliopo hapa, watawa, mama zangu WAWATA na baba zangu UWAKA, tunaokusanyika leo hii kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, likiwa kama kusanyiko la kwanza kama wanajimbo kuadhimisha kwa namna ya pekee. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunamshukuru Mungu aliyetukusanya hapa. Tunamshukuru Mungu kwa uhai na siku hii njema kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa ushirikiano mzuri, kwa upendo tulionao. Tunamshukuru Mungu kwa kutuonyesha kwamba sisi sote ni familia moja kama kanisa. Na kawaida pa familia baba, mama na watoto. Na yote haya yanaonyesha sisi ni nani. Sisi ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Mungu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja, umoja usiogawanyika, lakini vile vile Mungu huyo ni Mungu pamoja. Ndio maana katika sinodi ya Afrika, ya maaskofu wa Afrika ile ya kwanza, waliweza kulieleza kanisa kwamba ni familia wanapomwangalia Mungu kwa mtindo huu. Mungu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na huyu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, umoja usiogawanyika. Lakini Mungu huyu mmoja na umoja usiogawanyika ni Mungu pamoja, ni familia. Na sisi tunaounda familia ya Mungu tunajua tunatoka kwenye familia na tunakuja kwenye familia kubwa, kanisa. Familia zetu ni sura na mfano wa Mungu. Yanayotuunganisha yanatoka kwake, yanayotutenganisha yanatoka kwa mwovu, na wala hayawezi yakatoka kwake. Kwa hiyo haya yanaasisiwa na yule mwovu anayetutenganisha sisi. Ukiona tunaanza kununiana, tunaanza kusemana, tunaanza kusengenyana, haya hayatoki kwa Mungu wetu ambao sisi ni sura na mfano wake. Yanatoka kwa mwasisi wa ambaye ni Ibilisi, ni Shetani anayetugawa tuwe hivi. Ndio maana lazima tumkimbilie Mungu. Tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu, na wakati huo huo leo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamkumbuka kwa namna pekee tulivyo sisi kama Watanzania. Na ndio maana yule aliyeimba wimbo ule kama sio juhudi zako Nyerere, amani tungepata wapi? Uhuru tungepata wapi? Umoja tungepata wapi? Mshikamano tungepata wapi? Kujaliana tungepata wapi? Kwa kitu kimoja tungepata wapi? Haki tungepata wapi? Alitusaidia katika maono yake, na yeye akiwa Mkristo tu mzuri, mcha Mungu, ndio maana alielekeza taifa katika mwelekeo huo, kujiona sisi sote ni wamoja. Ndio maana tunamkumbuka leo, tunamuombea na tunamwenzi kwa amani tulio nayo. Tukiendelea kuombea taifa letu amani, mshikamano, haki. Katika somo la kwanza, sentensi moja inapenya mioyo yetu. Mwenye haki ataishi katika imani. Mwenye haki ataishi katika imani. Si swala la maneno, si swala la kuongea vizuri, si swala la kushawishi watu wakupende, ila ni maisha yako unavyoshirikiana nao, Ukaribu wako na wao, lakini wakati huo huo unaongozwa kwa misingi ya imani yako. Na ndio maana katika sentensi ya Kilatini ambayo tukiitafsiri anasema kwamba tunaweza kusema kwamba kanuni ya sala ni kanuni ya imani na matendo, au imani na maisha. Kwa sala zako zinaendana na imani yako, zinaendana na maisha yako au na matendo yako. Haviwezi vikatofautiana. La sivyo utakuwa mjui huyu unayomwamini. Kwa hiyo yote haya yaende pamoja. Na ndio maana tunaposikia kwamba mwenye haki ataishi katika imani, maana imani si kitu ambacho kipo tu, ni kitu ambacho Waingereza sasa ni dynamic, kinaonekana katika huyu anayeamini, kinaonekana katika maisha yake, kinaonekana katika utendaji wake, kinaonekana katika familia zake. Kama ni kiongozi, kinaonekana katika uongozi wake, jinsi anavyotenda, jinsi anavyoshirikiana na watu na jinsi anavyotenda. Kwa hiyo si swala la kumhubiria mtu alafu wewe unaishi tofauti. Hapana, kuyaishi yale unayosema. Mtakatifu Augustino anaeleza hili kwamba yule ambaye anaongea kitu aonje kwanza moyoni mwake kabla hajakitamka. Yale anayoyatamka yatoke moyoni, ayaonje yawe moyoni. Na ndio maana sisi kama Wakatoliki tunaendelea kuombea taifa letu, tunaendelea kuombea haki na amani, tunaendelea kuombea haki na amani hiyo itawale na kila mtu ajisikie nyumbani na asiwe ni mtu wa hofu nyumbani kwake, ajisikie nyumbani. Ndio maana tunamkumbuka baba wa taifa, mwasisi wa taifa hili, alivyotuonyesha na alivyoishi na alivyotufundisha. Tuendelee kumwombea na Mungu aendelee kumpumzisha huko aliko. Injili ya leo bado inatukumbusha yale yale, mwenye haki ataishi kwa imani. Si swala la yale ya nje, si swala la maneno mengi, ni swala la maisha. Ni swala la kuonyesha kwamba maisha yangu ni maneno tosha kwa watu, ni ushuhuda kwa watu, ninavyoishi na familia yangu, ninavyoishi na wenzangu,